Naam, e bwana, baada ya bibie Zuhura Zuchu kumkabidhi gari aina ya Impreza, hii ni Subaru Impreza. Ni kwamba Zuchu bwana amemkabidhi ANJELLA gari mpya kabisa, na hii ni kufuatia kwa jitihada ambazo amezifanya Diva the Boss. Lazima tumpe credit Diva kwa sababu Diva ndio mtu ambaye amemchochea ANJELLA kumpigia simu Zuchu na kumwambia kuhusiana na changamoto za usafiri ambazo anapitia, na by the way Zuchu akawakunjua roho na kuamua kumnunulia gari hiyo mpya kabisa ANJELLA. Na jana usiku kwa kuamkia leo ndio ANJELLA amekabidhiwa gari hiyo na Zuchu katika kipindi hicho hicho cha Lavidavi ambacho kilikuwa kipo chini ya usimamizi wa Diva, jambo ambalo ni la heri kabisa. Lakini pia vile vile ANJELLA bwana, sorry, Zuchu bwana akatupa kijembe kwenda kwa Harmonize kwamba bwana haikuwa sio kitu kizuri mtu uko katika nafasi ya kusaidia watu alafu unawasaidia then baadaye unawapa kitu unawapokonya, sio jambo la heri. Lakini Mungu anafanya mambo yake in a very mysterious way. Kwa hiyo leo ANJELLA amepata tena gari nyingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na tumezungumzia hiyo issue ya kijembe ambacho Zuchu amemtupia Harmonize katika video iliyopita, lakini sasa hivi hapa tunataka tuzungumze kuhusiana na issue ya possibility ya bibie ANJELLA kusainiwa katika lebo ya WCB. Hicho ndo kitu ambacho tulichokiona. Na hii tulishaiona from the mile away. Yani kwa muda mrefu sana tulishajua kabisa kwamba kuna possibility kubwa sana bibie ANJELLA akasainiwa WCB. Na sababu ya ANJELLA kusainiwa WCB ni chache tu, naweza nikakuelezea kabla sijakwambia kitu ambacho Zuchu mwenyewe amekisema kuhusiana na ANJELLA kusainiwa katika lebo hiyo. Bwana, ANJELLA ni msichana ambaye ana kipaji. Yani kwa shout out lazima tumpe Harmonize still, kwa sababu Harmonize bwana aligundua kipaji cha huyu binti. Umeona kama the way ambavyo baada ya Harmonize kupigwa kijembe na Zuchu, page za Konde Gang zikaja zikaripoti kwamba bila ya Harmonize, yani katika historia ya maisha ya ANJELLA lazima Harmonize na Konde Gang itajwe, kwa sababu Harmonize na Konde Gang ndio waliomtengeneza, waliomuinua bibie ANJELLA mpaka kujulikana kufika pale alipofika sasa hivi. Lakini pia ukizungumzia issue ya kipaji binafsi ambacho ANJELLA yuko nacho, ANJELLA bwana ana vocal kali sana, lakini pia ANJELLA ana uwezo mkubwa sana wa kuandika. ANJELLA ni mbunifu, ana melody za pekee. Kama ukikumbuka nyimbo kama ile All Night ambayo alifanya na Harmonize, nyimbo yao ya kwanza kabisa ilikuwa ina vocal kali sana. Ukisikiliza unaweza ukadhania labda ni Tiwa Savage kutoka Nigeria ndio ametia vocal pale. Lakini pia unaijua nyimbo ya Naogopa ya Marioo na Harmonize, kuna kipengele kile cha baby abe, ni moja kati ya kipengele, ni moja kati ya vocal ambazo ni kali sana, ambazo I never let you go, ile ni moja kati ya vocal kali sana ambazo ANJELLA ameshakuweka. Kwa hiyo hiyo inaonyesha uwezo ambao ANJELLA yuko nao, na ni kitu ambacho talent pale ikionekana WCB alafu aione tu talent inapotea mtaani, sidhani kama WCB kweli wanaweza wakaruhusu hilo jambo kutokea. Kwa hiyo kuna possibility kubwa kweli ANJELLA akasainiwa katika lebo hiyo, na Zuchu amelizungumzia hilo. Na by the way, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba D-Voice amesainiwa pale WCB na potential, yani nguvu kubwa sana aliitumia Zuchu kumshawishi Diamond kumsaini D-Voice, na kweli D-Voice amesainiwa haraka sana ukilinganisha na wasanii wengine ambao wamesainiwa pale walisota. Ukiangalia Harmonize alisota sana kusainiwa right away, yani haraka haraka hivyo, the same way pia Rayvanny pia ukija kwa upande wa Mbosso, Lava Lava na hata Zuchu mpaka alianza kulia akaenda kumlilia mamake kwamba mbona siku zinaenda asainiwi. Ukija ukiangalia Stone yeye amekaa ameona sasa amechoka ikabidi aachie ngazi. Umeona, lakini D-Voice yeye ni chap chap tu amesainiwa WCB. Hiyo ni kutokana na nguvu ya Zuchu imechochea pale D-Voice amesainiwa WCB. Lakini pia upande wa pili sasa Zuchu amesema kwamba anatamani pia kumuona ANJELLA akisainiwa katika lebo hiyo, kitu ambacho tunaona kabisa kwamba ni jambo kama vile limeshapita, kwamba ANJELLA anytime tutasikia tu ametangazwa kama msanii rasmi kabisa wa WCB. Kwa hiyo kuna hiyo possibility kubwa ambayo ameizungumza Zuchu, kwamba Zuchu naye pia amesema kwamba anatamani watoto wa kike nao pia waongezeke pale katika lebo ya WCB, familia izidi kuwa kubwa, na tunaona uwezo ambao yuko nao ANJELLA akiwepo pale WCB, kutokana na maana WCB pale wanaangalia sana uandishi. Moja kati ya vigezo vikubwa ambavyo wenyewe wanaona kwamba ndo hadhina ya msanii lazima awe ni mwandishi. Umeona? Kwa sababu kuna wasanii kadhaa wameshindwa kusainiwa katika lebo ile kwa sababu tu hawajui kuandika, lakini ANJELLA uwezo wa kuandika anao. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna possibility kwamba ANJELLA akasainiwa. Ni binti mpole, anaonekana na nidhamu, maana pia WCB wanasemaga kwamba wanazingatia pia swala la nidhamu. Kwa hiyo ANJELLA anaonekana ni mpole, mnyenyekevu, ana nidhamu na ameshapitia mazito, kwa hiyo maisha anayajua. Umeona? Kwa hiyo tunasubiri tu tuone lini Binti atasainiwa katika lebo hiyo ya WCB.
Kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, ametutoa, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa.
Ya, umeona bwana. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe amesema kwamba anamuomba pia CEO wa WCB Diamond Platnumz.
Tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye ana
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Zuchu. Amesema kwamba wanatuma rai Wasafi bwana wamuone, kwa sababu ni msanii mzuri na ni mdada ambaye anafaa kuwepo katika industry, aendelee kukimbiza kijiti, basi asainiwe katika lebo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna maoni na page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na habari hiyo nzito kidogo, kwa sababu ni habari nzito bwana, sio jambo dogo. Msanii mtu kusainiwa WCB. Kuna watu wengi, kuna vijana wengi sana wanasota mtaani, wanatamani sana wasainiwe katika lebo kubwa kama WCB, na ukiangalia katika lebo bora ambazo zina manage wasanii vizuri ni WCB peke yake. Kwa sababu ukiangalia Konde Gang watu wengi sana wamekuwa wakilalamika, kuna wasanii wanaenda wanatoka, wasanii wanaenda wanatoka, lawama zimekuwa ni nyingi, lakini pia wasanii wa Konde Gang hawana mafanikio makubwa kama the way ambavyo wasanii wa WCB walivyo. Hicho ni kitu cha kweli kabisa, japokuwa Konde Gang kuna watu wana talent, lakini sasa hivi tunaona Ibra kidogo anaanza kuonyesha kwamba lebo ipo na inafanya vizuri, kwa sababu Konde Gang sasa hivi imebaki na Ibra na Harmonize mwenyewe. Lakini pia upande wa pili huku ukizungumzia upande wa Kings Music Record bwana, wasanii wake hawana nguvu kubwa katika industry kama the way wasanii wa Wasafi walivyo. Umeona? Kwa hiyo it is what it is. Sasa hapa kuna page amekuja ameandika kwamba baada ya Zuchu kumpatia zawadi ya gari msanii mwenzake wa kike ANJELLA, pia amemwombea kama inawezekana kwa CEO wa lebo ya WCB Diamond Platnumz amsaini kwenye lebo hiyo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikwambie the way ambavyo watu walivyolipokea hili swala kwenye upande wa comments, maoni yamekuwaje. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Lentan amekuja amesema kwamba bwana, kwanza asainiwe ili mambo yaende vizuri. Okay. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Harmonize akisikia hii sijui atakuwa na hali gani. Kwa mtu anasema kwamba bwana the meaning of the queen, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana tunataka kweli huyu dada asainiwe hapo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Zuchu ni mmoja tu kwa kweli, Zuchu ametisha. Kwa mtu anasema kwamba kwa hiyo Nyundo na wenzake je, kuna mtu ameuliza hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana alipewa gari mara ya kwanza akaonga huyo. Kuna mtu amekuja kusema hivyo kwamba ANJELLA alipewaga gari akampa bebe wake. Haya, kwa mtu anasema bwana mtu tayari kaja na timu yake kabisa kupokea gari. Bwana sio mchezo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana asa hapo bwana mke wa Diamond amenena. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu anasema bwana hii ni michezo bwana, hizi ni kiki. Kwa mtu anasema kwamba bwana Diva kafuata nini hapo? Kuna mtu ameuliza hivyo. So Diva ndo mtu ambaye ameconnect huu mchongo. Lakini pia ukizungumzia kiki, Zuchu mwenyewe amelizungumzia hilo swala, amesema kwamba bwana wamefanya hivyo watu, amesema hivyo Zuchu kwamba watu watasema kwamba yeye amefanya hivyo kwa ajili tu ya kutengeneza kiki. Of course amesema kwamba of course ile ni content, na hata kama angekuwa ni yeye mtu anaenda kumpa gari alafu inataka irekodiwe iwe kama stunt, angefanya hivyo. Kwa hiyo ni biashara, hii ni showbiz, na ndio hivyo industry ilivyo. Kwa hiyo gari imetolewa na watu wamerekodi, wameruka nayo mtandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje issue ambayo ameizungumza Zuchu kwa bibi ANJELLA kusainiwa katika lebo ya WCB? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Weka maoni yako hapo chini na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.